A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walaqad arsalna Musa biayatina ila fir'auna wa malaihi faqala inni rasulu rabbil alamin. Ndio hapo tunapoanza. Falamma jaahum biayatina idha hum minha yadhhakun wama nurihim min ayatin illa hiya akbaru min ukhtiha wa akhadhnahum bil'adhabi la'allahum yarji'un. Wa qalu ya ayuha as-sahiru ud'u lana rabbaka bima ahida indaka innana lamuhtadun. Falamma kashafna anhum al'adhaba idha hum yankuthun. Wanada fir'aunu fi qaumihi qala ya qaumi alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wa la yakadu yubin falawla ulqiya alayhi aswiratun min dhahabin aw jaa ma'ahu al-malaikatu muqtarinin fastakhaffa qaumahu fa'ata'uhu innahum kanu qauman fasiqin. Falamma asafuna intaqamna minhum faaghraqnahum ajma'in faja'alnahum salafan wa mathalan lil akhirin. Tunaweka kituo hapo leo, tumuombe Mwenyezi Mungu tuvuke kipande hiki insha Allahu taala, alafu tuje tuanze walamma dhuriba ibn Maryama mathalan idha qaumuka minhu yasuddun. Kwa sababu hili pande pamoja na kwamba linaonekana fupi, lakini linajitegemea mno, na katika kufundisha, hasa unapofundisha watu wengi kama hivi, ni vizuri kufundisha kitu ambacho mtu akiondoka nacho anapokwenda kudurusu mwenyewe hatatanishiki sana, mambo haya mtanzi yakaingiliana mengi, kuliko kama utamfundisha pointi 6, 7, 8 hivi, nyingine zinamtoka kwa haraka sana, kwa sababu hapa hakuna anayeandika. Aghlabu kama mtu anaweka comment ndogo tu, lakini kuandika point zote nazozisema hakuna. Kila mtu anategemea zaidi asikie na afahamu. Kwa hivyo ufundishaji wake unakuwa tofauti kidogo na kufundisha katika namna nyingine. Kipande hiki kinaanza kwa kusema walaqad arsalna Musa, na kweli hakika tulimtuma Musa. Mwenyezi Mungu akitumia hizi laqad inakuwa ni kusisitiza mara mbili, kwa sababu qad peke yake ni harfu tahqiqin, na hasa mbele yake ikija fi'lul madhi, qad aflaha man tazakka, qad aflaha almu'minuna, kwa hakika amefaulu aliyeitakasa, kwa hakika wamefaulu waumini, hakika. Halafu ikiingia na lam, ile la laqad, lamu ile nayo inaongezea uhakika. Kwa hivyo unatakiwa unapotafsiri uwe na angalau maneno mawili yanayowakilisha maana ile la na ile qad. Ndio maana mimi hupenda kusema kweli hakika, walaqad na kweli hakika. Ile lam ni tafsiri kweli, na ile qad ni tafsiri hakika, na ile wa kama imeanza na wa nasema na kweli hakika, walaqad. Tumefahamiana? Ili kuipa kila herufi haki yake katika tafsiri, sio katika makhraj. Katika makhraj ni mambo ya ahkami tajwidi, itau kulli harfin haqqahu wa mustahaqahu min al-makhraj wa sifat. Hapa katika tafsiri, so walaqad, na kweli hakika, kwa sababu kulikuwa kuna watu hawaamini habari za mitume na kwamba Mungu anatuma watu. Hawa zaidi walikuwa ni wale makafiri wasioamini hata dini, wapagani. Halafu kuna ambao walikuwa wanaamini mitume lakini wanabagua, huyu tunamtaka, huyu hatumtaki. Kwa hivyo unapozungumza na watu wa makundi yote mawili lazima uweke msisitizo wa kutosha kwamba wale wanaokataa kutumwa mitume tunawathibitishia kuwa tumetuma mitume, na wale wasiomtaka Nabii Musa tunawathibitishia kwamba na Musa tulimtuma miongoni mwa hao mitume tuliwatuma.
Kwa hivyo ndege wawili kwa jiwe moja. Wala kad, na kweli hakika, pasitiwe shaka wala ubishi. Arsalna, tulimtuma. Hakujituma mwenyewe Nabii Musa kwa mawazo yake, katumwa na Mwenyezi Mungu. Na tumesema Mwenyezi Mungu akisema sisi anajikusudia yeye mmoja katika hali ya sifa. Na hivi ndivyo ilivyo katika lugha nyingi duniani, hasa lugha za Kiasia kama Kiarabu, Kiirani, Kiurdu. Sisi inatumika katika sifa, hata nyinyi inatumika katika sifa. Sasa katika lugha ya Kiurdu mtu wewe unamwambia tum tum, lakini ikiwa kakuzidi umri au unamheshimu unamwambia aap, ambayo aap manake nyinyi. Lakini japo kwa ni mmoja utamwambia aap, nyinyi, humwambii tum, wewe. Hata sie katika Kiswahili kwenye lugha za adabu, mtu mzima umwambie we mzee una matatizo sana we, inakuwa kidogo dharau. Hata ukitaka kumkosoa sema nyinyi wazee wakati mwingine mnafanya mambo kidogo hatuyaelewi sisi vijana. Unaona, unatumia ile nyinyi kwa sababu ya zile adabu. Hata mashekhe, we shekhe una tatizo kubwa sana. Nyinyi mashekhe wakati mwingine mnafanya mambo, mnasema maneno tunapata tabu kidogo kufahamu. Unaona eh? Unajaribu kupoza poza hivi, lakini unatumia polite language kama anavyosema Mwingereza, lugha laini nyepesi ya adabu hivi. Hasa Mwenyezi Mungu anaanza kujisifu mwenyewe. Kama hajajisifu mwenyewe, watu watamsifu vipi? Kajisifu Mwenyezi Mungu na watu wanashindwa kumsifu. Angeacha kujisifu, si watu wangejenga hoja akasema Mungu mwenyewe hajisifu, mnamsifu wa nini? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anajisifu mwenyewe kwanza. So, wala kad arsalna, na kweli hakika tulimtuma. Tulimtuma Musa. Hakujituma mwenyewe. Nabii Musa alitumwa na Mwenyezi Mungu kupeleka ujumbe kwa Firauni na watu wake kwa upande mmoja, na wana wa Israeli kwa upande wa pili. Kazi ya Nabii Musa ilikuwa ngumu kweli kweli. Ngumu kwa sababu Firauni anajitapa, anajiita Mungu, ana nguvu za mamlaka, ana jeshi, anafanya mambo ya kimaendeleo yanakuwa, lakini kwa ubaguzi. Maendeleo makubwa yapo, lakini ya ubaguzi. Watu wake wale ukoo wa Firauni wakifa wanazikwa kwenye mapiramidi. Lile kaburi lake linajengewa nundu hivi, limekaa katika pembe tatu refu, mkenda nyote mnalitizama kwa hivi kwa matofali, afu ndani mna mlango ndo anazikwa mtu wake. Kaburi tu. Mpaka leo piramidi zile parafujo zinaitwa, zilizoko Misri, zinaingiza fedha kubwa sana watalii wanapokwenda kutembelea kuangalia mambo yaliyofanyika katika kuzika ukoo wa Firauni tu. Sio kwamba watu wote walikuwa wakizikwa katika staili ile, ukoo wake tu. Wakati dunia wakati huo ilikuwa haijajenga majengo yale ya kuishi watu, sikwambii kuzikia, kuishi watu ilikuwa sehemu kubwa dunia bado hawajafikia kujenga nyumba namna ile. Yeye alikuwa anafanya kaburi tu. Kwa hivyo kulikuwa na maendeleo makubwa, lakini maendeleo haya yalikuwa ni maendeleo ya kibaguzi, maendeleo ya tabaka moja tu kustarehe na tabaka la wanyonge kufanya kazi za shida kuwatumikia wale mabwana. Ndio maana maendeleo si hoja peke yake. Ugawanyaji wa maendeleo yanagawiwa kwenda kwa nani na nani na nani na nani. Tumefahamiana? Na nchi nyingi za Kiafrika zinakuja kupata tabu baada ya uhuru katika ugawanyaji wa maendeleo. Unakuta sehemu moja ya nchi imeendelea sana, halafu sehemu nyingine imeachwa we muda mrefu. Na ndio maana zilipokuja tena kuibuka siasa za ushindani wa vyama vingi vya siasa, wale walioachwa nyuma kwenye maendeleo wakageuka upinzani moja kwa moja, kwa sababu barabara za lami hazijafika, maji si ya uhakika, umeme si wa uhakika, shida, dhiki, maisha magumu, wakaanza kupinga, kwa sababu hakuna equal distribution of development, hakuna ugawanyaji au usambazaji sawa sawa wa maendeleo. Kuna sehemu zinaendelea sana, kuna endeleo haziendelei, zinadumaa. Sasa Firauni si kwamba hakuwa mtu wa maendeleo, lakini alikuwa anaendeleza tabaka lake tu. Ili tabaka la wana wa Israeli anawafanya kuwa ni wafanya kazi. Na yale maneno ya kusema usiwatie akili, usiwape maendeleo, waendelee kuwa wana shida, waendelee kuwa wajinga, waendelee kutumika.
Ndio akili ya Firauni. Ndio maana nasema tukisoma kisa cha Nabii Musa, tukasoma na habari za Firauni, ndani yake kuna mambo ya utawala, ndani yake kuna mambo ya siasa, ndani yake kuna mambo mengi ya ziada ambayo ni lazima wakati mwingine tuyaseme. Biayatina, tulimpeleka Musa, tulimtuma Musa kwa aya zetu. Aya hapa maana yake ni miujiza, sio aya hizi aya za Qur'ani au aya za Taurati. Neno aya katika Qur'ani linakuja kwa maana nyingi. Linakuja kwa maana muujiza, linakuja kwa maana tukio la kijiografia, linakuja kwa maana ya aya ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Geographical phenomena, tukio la kijiografia pia linaitwa aya. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu, waja'alna al-laila wan-nahara ayataini, tukaufanya usiku na mchana kuwa ni aya mbili. Aya mbili vipi? Alama za kijiografia za mwenendo wa hii dunia pia zimeitwa aya. Halafu aya vile vile muujiza, kama alivyosema Nabii Saleh, hadhihi naqatullahi lakum fiha aya, huyu ni ngamia wa Mungu, mnayo ndani yake muujiza. Aya akaita aya. Halafu kuna aya ndio aya za Qur'ani au aya za Taurati au za Injili au za Zaburi. Hapa aya haijabeba maana aya za Taurati, imebeba maana aya kwa maana ya miujiza, na sababu yake iko wazi. Taurati imemteremkia Nabii Musa baada ya Firauni kuangamia, baada ya kuzama Firauni kwenye maji, wakaokoka wana wa Israeli wakaenda zao jangwani. Huko ndo ilipoanza kuteremka Taurati. Kabla pale hakukuteremka Taurati. Pale Misri wakati anapambana Firauni, Nabii Musa alikuwa bado hajateremshiwa nini? Taurati. Kwa hivyo yote yaliyohusika baina yake na Firauni yalikuwa hayahusiani na aya za Taurati, yanahusiana na miujiza aliyopewa. Tumefahamiana? Biayatina, kwa miujiza yetu. Na kwa nini apewe miujiza kwenda kwa Firauni? Kwa sababu Firauni alikuwa mtawala anayemiliki mpaka wachawi. Kwa hivyo kupambana naye kazi yake si ndogo. Ukenda hivi hivi tu mikono mitupu anakubwaga. Si lazima uende na nyenzo za kupambana naye. Na hii inatufundisha nini? Kwamba mapambano siku zote yanataka maandalizi. Usijitose tu kwenda kupambana wakati wewe huna nyenzo. Mimi siku moja niliombwa nende nikapambane na mtu mmoja katika eneo fulani la Tanzania hii, lakini yeye ni mganga wa kienyeji, anapiga ndumba kweli kweli. Shekhe, njoo tusaidie, huyu anapotosha watu. Lazima sasa ukenda usende tu kavukavu hivi, una janaba hujasali salatul istikhara, hujasoma munjiati, hujafanya yale mambo yanayotakiwa. Yule jamaa aliposikia mimi nakwenda, alipiga makafara ya nazi, njia panda, sio alichinja, sio alifanyaje, lakini mimi huko nilikotoka na mimi nikajiandaa kweli kweli. Kwanza usiku nikasali sala usiku, nikasali istikhara, nikajizingua mimi mwenyewe kwa muawidhati, nikaenda niko vizuri, tukapambana. Mwisho kaambia wewe umekuja na kinga nyingi sana, kile nilichokifanya hakifanikiwi. Kwa hivyo unapokwenda kupambana lazima na wewe umejizatiti. Usiende tu kwenye mapambano huna silaha. Kwa Nabii Musa kapewa silaha, biayatina, kwa miujiza yetu akapambana. Ila Firauna, kwenda kwa nani? Kwa Firauni. Firauni ni ismu la yansarifu, haikubali kisra. Ila Firauna, kwenda kwa Firauni. Na wanasema hili jina Firauni si jina halisi lake yeye kwa kuzaliwa, lakini hili wanalizungumza watu wa historia zaidi. Qur'ani na hadithi za Mtume salamu haziwezi kukupa hichi kitu, kwa hivyo si lazima kukishika sana, lakini ndio dunia leo. Hati dalili, lete aya inayosema Firauni si jina lake halisi, lete hadithi ya Mtume inayosema Firauni si jina lake halisi. Hakuna aya iliyosema Firauni si jina lake halisi, wala hadithi ya Mtume salamu inayosema si jina lake halisi. Ni historia inasema. Sasa ukitaka shika, hukutaka acha, sikulazimishi. Wanasema neno fir Manake mwenye, na aun msaada, kama ilivyokuwa wataawanu ala albirri wattaqwa. Na lugha yao Kiegyptian, Kikopti kile kinaingiliana na Kiarabu, mengine ni ya Kiarabu, mengine si ya Kiarabu. Firauni manake mwenye msaada au mwinyi msaada. Hatawali bila kusaidiwa, ana wasaidizi. Kwa hivyo mwenye msaada au mwenye msaada ndo Firauni. Na jina lake halisi wanasema yule aliyemlea Musa anaitwa Seti. Jina lake Seti, ndo ile karata namba 7 inaitwa Seti. Yule ndo Firauni, anachorwa kwamba alipokuwa kijana kabla hajanyonyoka nywele, ndo aliyemlea Musa. Na wanasema Firauni yule alikufa, akatawala mwingine waliolelewa pamoja, naye akaitwa Firauni, lakini huyu mwingine anaitwa Ramsis. Kwa hivyo kuna Seti na Ramsis, na wote ni mafirauni, na Musa akakutana nao. Lakini haya utayapata kwenye historia, na kama ukenda Misri kwenyewe, kwenye museum, kwenye makumbusho ya Misri, ndio utayakuta Seti na Ramsis. Ila Firauni, kwenda kwa Firauni. Wa malaihi, na jopo lake. Malai ni jopo au tume au kamati au baraza, utakavyotafsiri. Wa malaihi, na jopo lake, tume yake, kamati yake, baraza lake, ndio malai. Alikuwa anatawala kwa kushirikiana na hilo jopo au hilo baraza. Waingereza walikuwa na mfumo huu zamani, walikuwa na kitu kinaitwa House of Lords, baraza la matajiri, mabwana, kwa sababu ile nchi ilikuwa imegawiwa. Kuna maeneo ni ya mfalme, kuna maeneo ni ya chifu tu. Unguja nzima hii yuko chifu mmoja, na Pemba yuko chifu mwingine. Kwa hivyo mfalme hawezi kutawala peke yake mpaka wale machifu washiriki katika ule utawala wake. Kwa Firauni alikuwa ni kiongozi wa juu, lakini yamegawika mamlaka yake kwa wale machifu ambao wote wanaingia kwenye lile baraza la utawala la jopo linaitwa malaa, au ile tume, kamati, baraza. Ndio wengine wakasema hata pale pombwa wa Firauna dhil autadi, na Firauni mwenye vigingi. Havikusudii vigingi vile vya kuzuia hema uturubali, wanakusudia wale watawala wadogo wadogo walioko chini wanaomsaidia kutawala na jopo lake. Sasa Firauni akitaka kuamua analiita lile jopo, na lile jopo lina watu wa aina mbali mbali mbali. Kwa hivyo akamtuma kwa Firauni na lile jopo lake au ile kamati yake, tume yake au baraza lake la utawala. Faqala, akasema Nabii Musa kwenda kuwaambia wote, kumwambia Firauni na jopo lake, inni, hakika mimi rasulu rabbil alamina, ni mjumbe wa Mola wa vilimwengu vyote, nimetumwa na Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu wote. Alalamina, wengine watafsiri walimwengu, wengine wanasema vilimwengu. Wako wazee wa zamani wasema alhamdulillahi rabbil alamina, shukrani zote zinamsaikia Mwenyezi Mungu Mola wa vilimwengu. Kwa sababu vili. Na wengine wanasema walimwengu. Ukisema walimwengu wanakuwa watu tu peke yao na malaika na majini. Ukisema vilimwengu mpaka wadudu, mpaka wanyama, mpaka miti vinaingia. Sasa huyu ni Mola wa walimwengu au Mola wa vilimwengu? Mimi huzileta hizo zote mbili kwa makusudi ili kuwaweka watu sawa. Sasa inni, hakika mimi rasulu, mjumbe, rabbi wa Mola. Na rabbi asili yake ni mlezi, Mola mlezi anayelea. Tarbia ni malezi. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabba yani saghira, na useme Mola warehemu wazazi wangu kama walivyonilea, rabba yani saghira, nilipokuwa mdogo. Kwa rabbi manake ni mlezi. Mlezi ni nani? Mlezi ni yule ambaye anakupa kila unachokihitaji katika wakati ambao wewe hujitegemei. Ndio anakulea.
Sasa Mwenyezi Mungu katulea sisi, katulea tangu tumo ndani ya matumbo ya mama zetu, katulea mpaka tumetoka ndani ya matumbo ya mama zetu, na anatulea mpaka tutakufa. Kwa nini? Kwa nini hii hewa kaimwaga ndani humu tunaoivuta sisi? Kwani sisi tungeweza kuipata hii hewa ya oxygen kwa ujanja gani? Tungekuwa kila mmoja na kiwanda chake cha kutengeneza oxygen. Sikaimwaga tu. Anatulea ardhi hii katupa, tunakwenda huku na huko, anatulea, katuwezesha. Na hatulei sisi binadamu peke yetu, na malaika na majini. Analea na miti, analea na wadudu, analea na wanyama. Kwa hivyo ni Mola mlezi wa vilimwengu vyote. Sisi tu katupa ile khiari, sasa tunafanya inda, tunadeka, tunaamua kufanya tunachokitaka. Na kwa sababu katupa mamlaka ya kuwatawala wenzetu, tunatamba katika huu ulimwengu. Mola wa vilimwengu. Kwa hivyo mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu mlezi wa ulimwengu wote, ndio aliyenituma. Kwa hivyo wewe Firauni, kama unajiona ni Mungu, kama utakuwa Mungu kwa akili yako, ni wa watu wa Misri tu na sehemu unazozitawala. Kwa hiyo akili yako kusema wewe ni Mungu, kwani utakuwa Mungu wa dunia? Hiyo kufuru yako kujiita Mungu, sio kwa Mungu wa wale unaowatawala tu, usiowatawala atakuwa Mungu wa vipi? Kwa hivyo bado akaambia Mola mlezi wa vilimwengu vyote pamoja na wewe na wengine. Falamma jaahum, basi alipowafikia, biayatina, kwa ile miujiza yetu. Tumesema hapa aya ni miujiza, si aya za Taurati, kwa sababu bado Nabii Musa hajateremshiwa Taurati, na hakukuwa na mantiki ya kwenda na kitabu kwa Firauni, kwa sababu Firauni mwenyewe haamini Mungu, anajiita yeye ndio Mungu mkuu. Tena unampelekea kitabu kitoke kwa nani? Halafu aseme nini? Nenda naye kwa hoja za kiakili na mambo yanayomzidi ambayo ni miujiza, ndio utamweza. Na ndio maana tunasema kuna wakati akili na nafasi katika ujenzi wa hoja, kwa sababu unakwenda kukutana na mtu ambaye haamini wahi. Sasa utafanyaje? Siku hiyo tulikuwa kwenye semina Dar es Salaam. Katika semina ile tunashiriki wa dini zote. Wanawake wengi wa Kiislamu wakawa wamevaa nguo za stara. Sasa pana watu wa mataifa magharibi wako kwenye ile semina, wakauliza, mbona hao wengine wanajistiri sana, hao wengine hawajistiri sana? Mtu mmoja akasema wakati tunakunywa chai, muulizeni yule shehe. Na mimi siku hiyo sikwenda kwa niaba ya ushehe, nilikwenda kwa niaba ya chama cha siasa. Na nimekula suti kasoro tai. Wakaniita. Wakaanza na ufedhuli. We want to ask you, why you Muslims, you like to cover your ladies? Why you cover them all bottom up? Kwa nini nyinyi Waislamu mnapenda kuwafunika wake zenu au wanawake miongoni mwenu, mnawafunika wote juu mpaka chini? Ngona hao wanataka ubishi wa kiakili, sio? Maanake sasa ukiwatajia aya pale itasaidia nini? Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum wa qul lilmu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna, itawasaidia nini? Yudnina alayhinna min jalabibihinna, itawasaidia nini haya? Wao waamini. Kwa hao wanataka hoja ya kiakili. Nikamwambia okay, I'll give you one example. Nitakupa mfano mmoja. If you go to restaurant, unakwenda kwenye hoteli au mkahawa, and you see two cakes, one is well covered and another is uncovered. Moja imefunikwa vizuri, moja haijafunikwa. Which one will you buy? Ipi wewe utainunua? Akasema the one which covered, ile moja iliyofunikwa. Nikamwambia why? Akamwambia because it is more safe, kwa sababu iko salama zaidi. Nikamwambia that's why we cover our ladies. Na ndio maana sisi wanawake tunawafunika hawa kwa sababu wawe salama zaidi kuliko wale walioko wazi. Oh, you use logic. Okay, I understand. Basi tukamalizana hapo hapo, unyoya, hoja ikaisha. Sasa uwezo wa kujenga hoja kwa kutumia akili, hili jambo moja peke yake.
Halafu uwezo wa kuwa na lugha nyingine ya kigeni ya kuweza kuelezea hoja yako ni uwezo mwingine, ambalo haya yote mawili siku hizi wanazuoni wa Kiislamu tunayapuuza. Unamkuta shekhe haoni muhimu wa kusoma mantiki au kuwa na hoja za kiakili. Unamkuta shekhe haoni umuhimu wa kusoma lugha ya kigeni kama ya Kiingereza au ya Kifaransa, anaona hazina maana. Matokeo yake anashindwa kuutetea Uislamu. Tumefahamiana vizuri hapo? Kumbe kujua lugha ya kigeni ni kitu muhimu sana. Mtume salam kasema, man taallama lughata qaumin amina makrahum, atakayejifunza lugha ya watu kesha salimika na vitimbi vyao. Watakusema, wataweka mikakati, wewe hujui, pengine wanakutukana. Natikisa kichwa. This sheikh is empty head, is nothing. Unajisema watu wanakushambulia, hujui. Kwa hivyo lugha ni kitu muhimu na hoja za kiakili ni kitu muhimu, na ndio maana Nabii Musa anatumwa kwa nguvu ya hoja za kiakili na nguvu ya muujiza, kwa sababu kule kuna uchawi kwa Firauni. Kwa wana wa Israeli hakuhitajiki yote, kwa sababu wao washamwamini. Kienda kwa Waislamu wenzio utanukuu qala Allahu qala Rasulullah. Unaenda kwa watu vichwa mchungu, wengine wana majina tu ya Kiislamu, lakini Waislamu wenyewe wala hawana haja nao kwenye vichwa vyao. Nao vile vile mwende hivyo hivyo, headed on kondoo, mnagonganisha vichwa mpaka moto unawaka pa katikati. Nani kichwa chake kigumu zaidi? Si unajua kondoo wakipigana vichwa mpaka vina data. Faqala inni rasul falamma jaahum biayatina, basi alipowafikia kwa hoja zetu hizo, idhahum minha yadhhakun, mara wao dhidi ya hoja hizo wanacheka, yani wanazibeza. Hana lolote huyu, ndio kafanya nini? Muujiza huu sisi tunaweza kufanya zaidi kuliko haya. Yadhhakuna, wanacheka, wanadharau, wanabeza. Na kicheko pahala pa ushindani ni dharau. Kwa hivyo wanacheka, manake wanadharau, wanabeza, wanaona si lolote chochote. Mwenyezi Mungu anasema wama nurihim min ayatin, na hatukuwa tukiwaonesha muujiza wowote illa isipokuwa hiya, muujiza huo akbaru, ni mkubwa zaidi, min ukhtiha, kuliko dada yake, yani kuliko ule uliotangulia. Kauita dada yake, manake ule muujiza uliotangulia ndio dada. Yani ilikuwa Mwenyezi Mungu anakwenda gradually, ule unaokuja mbele unauzidi ule uliotangulia. Na hii ni kanuni ya development siku zote, hata katika kufundisha na nini, unafundisha kitu afu kinachokuja lazima kizidi kile kilichotangulia, kinachokuja lazima kizidi kilichotangulia, vinginevyo utawashusha watu chini. Nitakupa mfano, na wakati mwingine upate tabu sisi tunapoandaa mambo ya jitimai, huambia kabisa jamaa zetu kule kwamba unamweka mhadhiri anazungumza vizuri, halafu anayekuja anapwaya wa pili, unaharibu mudi ile, watu wanatoka wote. Lakini wale wahadhiri ambao ndio kwanza wako slow, hawana uzito sana katika kusema, unawapanga mwanzo, halafu kila mambo yakipamba moto, anayekuja anakuwa bora kuliko la mwanzo, anayekuja anakuwa bora tena, ndio unaipeleka juu kwenye hierarchy ile ijtimai yako. Umenifahamu? Watu wa mpirani wanasema ukimtoa mchezaji ukamuingiza mwingine, huyu unamuingiza lazima akafanye vizuri kuliko yule uliyemtoa, vinginevyo utakuwa umeuza rungu, umenunua fimbo. Umefahamu vizuri hapo? Kile kinachokuja mbele kikizidi kile kilichotangulia, ndio kanuni ya maendeleo. Hizi simu unaziona hizi zilivyoanza tangu ule mshindi na lile dubwana lake antena lile la mende fya, lakini kile inayokuja ina vitu vingi zaidi kuliko ile ya nini ya mwanzo. Latest, toleo jipya lazima lizidi toleo la zamani. Kanuni ya maendeleo na ndani ya Qur'an imo, lakini Waislamu hatuzingatii kanuni za maendeleo. Umenielewa? Hata sisi wanaume unaweza kumwacha mke mzuri ukaenda kuoa mke mbaya. Kanuni gani hiyo sasa? Ukitoa yule unayemweka amzidi yule aliyetoka, ndo atakutuliza roho yako. Tumefahamiana vizuri?
Kwa kinachokuja mbele kikizidi kile kilichotangulia. Wala al-akhiratu khairun laka minal ula. Na ndio utakuta kwamba Mtume Muhammad sallam kawazidi mitume wote waliotangulia kwa sababu ikaja mwisho. Na Biblia inasema Adamu alifika ulimwenguni kama bwana harusi. Adamu alifika ulimwenguni kama bwana harusi. Bwana harusi anafika kwenye shughuli wakati gani? So vitu vyote vishakamilika, mpaka chetezo kiko, mpaka nini. Sio tena bwana harusi kishakaa, he bwana kamwiteni shekhe, leteni chetezo, akija bwana harusi ndo mgeni rasmi, vitu vyote vishakuwa tayari. Kwa hivyo Adamu alifika ulimwenguni kama bwana harusi, kila kitu kipo. Na siku zote huambia watu mimi kwamba mpaka sisimizi kaumbwa kabla ya Nabii Adam. Tunatamba bure sisi duniani, vyote vimetutangulia, mpaka mbu kaja kabla yetu. Sisi binadamu, sisi tumekuja mwisho. Mpaka majani yamekuja kabla yetu. Vyote vimekuja kabla yetu sisi. Lakini utafikiri sisi tumekuja mwanzo alafu vimetukuta. Isingekuwa hekima sisi tufike tuvikute vyote vishakuwa tayari. Kwa hivyo hata muhogo umeumbwa kabla sisi. Umefahamu? Kwa sababu Adamu kaja duniani kama bwana harusi, mwisho mambo yote yashakuwa tayari. Kwa hivyo kinachokuja mwisho lazima kikizidi kilichotangulia. Ndio kanuni. Tena ni kanuni kubwa ya maendeleo. Illa hiya akbaru min ukhtiha, isipokuwa huo muujiza utakuwa ni mkubwa kuliko dada yake. Katumia ukhti, dada, katika kuleta maana vizuri iingie katika vichwa vyetu. Ule muujiza wa mwanzo umeitwa dada. Kwa hivyo huu uliokuja wa pili umekuwa mkubwa kuliko dada. Kanuni ya kawaida inaonyesha anayekuja mwanzo ndo anakuwa mkubwa. Hapa kanuni imegeuka, anayekuja mwisho ndo anakuwa mkubwa. Mnifahamu? Hata kwenye semina mgeni rasmi ndo mkubwa, ndo anakuja mwisho, haji mwanzo ati. Ndio maana wakati mwingine kwenye itifaki tunagombana sana katika mambo ya protocol, tunagombana kweli. Lakini Tanzania wakati mwingine wanajitahidi kuzipatanisha protocol. Nitakupa mfano. Katika sherehe za Muungano, Rais wa Zanzibar anaingia kwanza, halafu ndo anaingia makamu wa rais, halafu anakuja kuingia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwenye sherehe za Mapinduzi, rais wa Zanzibar anaingia mwisho, rais wa Jamhuri ya Muungano anaingia mwanzo, makamu wa rais, halafu anakuja rais wa Zanzibar. Umeona? Unajua maana yake nini? Maana yake kwenye sherehe za Mapinduzi mwenye sherehe ni rais wa Zanzibar. Kwa hivyo wale ni wageni, watafika mwanzo, alafu mwenyeji mwenye sherehe atakuja mwisho. Lakini kwenye sherehe za Muungano mwenye shughuli ni rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa hivyo rais wa Zanzibar atakuja mwanzo. Umefahamu itifaki? Lazima uifahamu itifaki. Nani aje mwanzo, nani aje mwisho. Ndio maana zamani utakuta misikiti ya Ijumaa khatibu lazima aje mwisho. Yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa maghfiratin wa ridwanin wa jannatin lahum fiha naimun muqim. Anaingia na gongo jamaa, anampeleka itifaki. Siku hizi tunakaa hapa tunasubiri watu alafu tunapanda kwenye membari, hakuna cha itifaki wala nini. Ingawa si lazima kwa sababu ile haikusuniwa, lakini tunazungumzia zile itifaki zinapotakiwa kwenda. Wa akhadhnahum bil adhabi, na tuliwachukua kwa mateso, la'allahum yarji'un, ili wapate kurudi. Mwenyezi Mungu anaeleza wazi wazi, wa akhadhnahum bil adhabi, tuliwachukua kwa mateso, yani tuliwatia adhabu za kila aina, la'allahum yarji'una, ili wapate kurudi. Lengo la kuadhibu ni kwamba warudi kwa Mwenyezi Mungu, sio Mungu anawachukia. Na hili nalo ni jambo kubwa sana katika mambo ya discipline. Mwalimu akimpiga mwanafunzi asimpige kwa kuwa anamchukia, ampige lengo kumweka sawa, arudi kwenye mstari. Sasa kuna baadhi ya walimu anampiga kwa chuki mwanafunzi. Lakini si hilo tu, hata askari polisi hatakiwi amdhibiti raia au mhalifu kwa kumchukia. Lengo ni kudhibiti uhalifu na kumfanya awe na nidhamu katika nchi. Lakini nafika mahala askari wetu wanafeli, wanapiga kwa chuki. Tumefahamiana? Na linalalamikiwa sana hilo katika nchi nyingi za Kiafrika na za Kiasia kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani wakati mwingine inatuhumiwa kuwa hawawatrain vizuri, hawawafundishi vizuri askari, au wanafundishwa vizuri lakini hawawi na maadili mazuri, wanafanya kwa chuki na hasira. Lengo ni kudhibiti uhalifu, lengo ni kuleta nidhamu katika raia, sio kumpiga mtu mpaka ukamuonea.
Sasa mkuta anapigwa mateke ya uso kupita kiasi. Tumefahamiana? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema la'allahum yarji'un, ili wapate kurejea. Lengo ni kuwachukua kwa mateso na adhabu ili wapate kurejea. Basi wakisharejea Mwenyezi Mungu hana sababu ya kuadhibu. Mtu akishakaa kwenye nidhamu hana sababu tena kutiwa adabu. Sio unaendelea kumchukia siku zote, wewe ulikuwa mkorofi mwaka jana, mwaka huu umejirekebisha, lakini ulikuwa mkorofi. Usimkumbushe tena ukorofi wa mwaka jana, umekuhusu nini? Na kama unamtajia, mtajie kwa pongezi. Alhamdulillah bwana, unaona ulivyojirekebisha mambo yako yamekuwa mazuri. Ungeendelea vile ungeharibikiwa. Sasa hivi endelea, shika mwendo huu, unampongeza. Sio tena unamletea chuki na nini, haisaidii. La'allahum yarji'un, ili wapate kurudi. Kwa hivyo uongozi unatakiwa ushike utaratibu huo. Waqalu, na wakasema sasa wale wanaompinga Nabii Musa, ya ayuha sahiru, we mchawi we. Wamemwita Nabii Musa mchawi kwa sababu anakabiliana na uchawi kwa miujiza. Wao wameshindwa kuchora mstari wakatofautisha baina uchawi na nini na muujiza, ama kwa kutokujua au wakati mwingine kwa makusudi tu. Unajua mtu akitaka kupotosha ukweli anaweza akakusukumia jina tu lolote lile. Sheikh Msabah yule mnamsikiliza nyinyi, hakusoma yule, hodari wa kusema tu, mbabaishaji tu, anajua kusema sana yule, hana kitu. Na huko kusema kwani si kitu? Mbona wengine hawawezi kusema? Lakini ile akitaka mtu kumponda mwingine atatafuta lolote lile la kumsukumia, hataki kumvalue, kumpa thamani yake ambayo anastahili. Hivi ndivyo ilivyo. Mfahamu katika mapambano, mtu anapokukataa hata ukiwa na zuri ataligeuza alifanye nini baya. Kwa hivyo ikifika hapo, na ikiwa anakupenda hata ukiwa na baya ataligeuza alifanye nini, alifanye zuri. Kuna kiongozi mmoja hapa Zanzibar wa kisiasa, ilifika mahala washabiki wake akitajwa anasema radhiallahu anhu. Hii walisogea mno na wao, lakini ni kule kumpenda. Ukishapenda sana, ukipenda chongo utasema kengeza, na kuchukia ndio hivyo. Ukishachukia sana dhahabu utaita mavi, si dhahabu ile, mavi yale. Hii kwa sababu umechukia. Kwa hivyo hapa walimchukia Nabii Musa, wakatengeneza propaganda ya kumpakazia kitu ambacho hakipo. Waqalu, wakasema ya ayuha sahir, ewe mchawi we, kwa sababu yale anayoyafanya. Du'u lana rabbaka, tuombee sisi Mola wako, bima, kwa kile ambacho ahida indaka, kakiahidi kwako. Tuombee kama Mungu kaahidi kukuunga mkono wewe na kukusaidia, tuombee. Hii wanasema aya hii ilikuja pale ambapo Mwenyezi Mungu kishaleta yale mateso kwa Firauni, saba ayati mufassalatin, wakifungua mtungi wa maji wanakuta chura, wakiamwaga damu, mara kuna maradhi ya tauni kama kipindupindu, mara hiki mara kile, mara watoto wao wanakufa kwa maradhi yasiyoeleweka. Wakamwita mchawi, wakati kuwa Mwenyezi Mungu naye aliwaadhibu kwa mambo mbali mbali kutokana na kufuru yao. Basi wakamwambia, haya we mchawi umeturoga, muombe wewe Mola wako kwa kile alichoahidi, akituondolea sisi mambo haya, basi innana lamutaduna, hakika sisi tumeongoka, tutakufata. Ukimwomba Mungu akatuondolea haya majanga, tutafanyaje? Tutakufata. Na hii tena ni hoja ya kwamba watu wanapoona wameshindwa, utakuja kukuta tena mambo yanakuja yale yale. Haya mambo anafundishwa Mtume Muhammad sallam kwamba na hawa watu wako wa Maka wakizidiwa watakuja kubembeleza, halafu wakishafanikiwa wanarudi tena pale pale kuwa wakorofi, kwa sababu ni watu masugu, hawataki. Kwanza itizame hii lugha, waqalu ya ayuha sahir, wakasema ewe mchawi, ndio wamemkubali hivyo. Du'u lana rabbaka, tuombee sisi Mola wako. Sasa mchawi anamuomba Mola. Huyaoni kama maneno yenyewe yanaonesha kuwa hawamtaki? Ni sasa nakumkuta mtu We mwizi, nipe shilingi 1000 na shida mimi. Ushamwita mwizi, halafu unamwomba nini? 1000. Au mmekaa mahala, jamani mafisadi tusaidieni hapa, hapana umeme. Nyie mafisadi, leteni umeme hapa. Umeona ilivyokaa hiyo? We mpotoshaji, hanjo tufundishe Qur'ani. Ile lugha ya kifedhuli haijakaa vizuri. Anayeomba anaomba kwa ustaarabu. Hata si wanaume wakati mwingine unakerana na mkeo, haya we mwanamke mkorofi, nipikie chai. Ushamwita mkorofi tena unataka kupikia chai vipi? Inatokea wakati mwingine watu wanapandisha umo ndani ya majumba yao, wanakuwa hawaelewani mpaka wanatupiana maneno yalikuwa mabaya mabaya. Na mwanamke asema, haya na wewe bwana, majigambo na majivuno, usisahau kuniletea hiyo nyama eh? Anakusukumia neno gumu, afu unatoka, bwana ndo wanawake walivyo, mimi nitamletea hiyo nyama tumalize tu eh? Unatulizana hivi kidogo. Kwa hivyo hapa hapana kitu genuine, hapana kitu safi baina yao hawa wanaosema hivi kumwambia Nabii Musa, walimwambia ayuha sahiru du'u lana rabbaka, haya we mchawi tuombee Mola wako. Halafu wanasema rabbaka, Mola wako, hawasemi rabbana. Na hili tatizo jingine, tuombee huyo Mola wako, kama kwamba wao hawamtaki, hawamtambui. Na natoa mifano ya kifamilia. Madha mama yenu wakati mwingine kisha kuwa na matatizo na baba yenu, sema mama, tunataka chai, mwambieni baba yenu akanunue sukari. Hasemi mwambieni mume wangu, asema mwambieni baba yenu. Ujue hapo kidogo kitoka lugha hiyo, au hamwambii mwenyewe, Baba Hamisi, watoto wataka chai, basi kalete sukari. Hiyo ndo lugha nzuri. Sasa mwambieni baba yenu akalete sukari, nitakupikieni chai. Ujue hapo zikitoka lugha hizo, ujue huko chumbani walikotoka baba na mama huko kulikuwa hakuna mambo mazuri. Wameombana mizigo wakukabidhiana huko, maneno yanakuja kujitokeza mpaka wapi? Mpaka ukumbini. Yanatoka ovyo. Tumefahamiana? Kwa hivyo hii lugha hapa inaonyesha wazi kuwa hakuna mapenzi wala maelewano baina yao. Du'u lana rabbaka, tuombee huyo Mola wako, bima ahida indaka, kwa kile alichoahidi kwako. Make kama wao hawajaahidiwa. Umenifahamu? Ndio leo mwambieni basi baba yenu anunue nyama, sikasema mtakula supu. Unaona mambo hayo? Ile lugha haijakaa vizuri. Innana la mutaduna, hakika sisi tutaongoka ikiwa yatafanywa hayo. Kweli tutaongoka yakifanywa hayo, yakitekelezwa hayo, sisi tutafuata ahadi za uongo hizi. Falamma kashafna anhumul adhaba, basi pale tulipoondolea ile adhabu tulioipeleka. Kashafa an, manake kuondoa. Neno jingine kuvua, tulipowavulia hiyo adhabu, kama ilivyokuja kwenye Suratun Naml kule, fakashafat an saqaiha, akafunua miundi yake yule mwanamke. Kwa hivyo tulipowaondolea ile adhabu, makufunua ni kuondoa nguo katika hayo maeneo. Hata wenzetu bara wanatumia Kiswahili hicho. Basi yule mwanamke bwana anaziondoa nguo zake zote mbele za watu. Usifikiri anaziondoa kwamba zimeanikwa, anaziondoa mwilini, maana anakaa uchi. Falamma kashafna, basi tulipoondoa anhum kwao la adhaba, ile adhabu, idhahum yankusuna, mara wao wanatengua ahadi walioiweka ile, inna la mutaduna, hakika sisi tutaongoka. Ilipoondoka adhabu, wala hawakumfuata Musa, wakaitengua ahadi. Yankusuna, wanatengua ahadi au wanavunja ahadi. Faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsi waman awfa bima ahada alayhi Allah fasayutihi ajran adhima. Nakatha, kutengua. Asili ya neno nakatha ni kufumua kitu, kama kimefumwa alafu unaki, kwa hivyo ndo kutengua huko, kwenda kinyume, kuto kutekeleza. Basi idhahum, mara wao, yankuthuna, wanatengua ahadi yao, hawatekelezi, hawaongoki.
Pamoja na adhabu kuondolewa. Kwa hivyo ni watu wakorofi, wanalalamika, wakionewa huruma wanarudi kwenye usugu. Baada ya Mwenyezi Mungu kueleza hayo, ananukuu kauli za Firauni. Wanada Firaun, akaita kwa sauti kubwa Firauni. Zinada ni kuita kwa sauti kubwa, ndio mnada. Kule mnadani watu wanaita kwa sauti kubwa, wanapaza sauti, hakuna nidaa ya kimya kimya. Nada ni kunyanyua sauti. Mnadi sala ni yule anayenyanyua nini? Sauti. So wanada, akaita kwa sauti kubwa Firauni. Firauni fi qaumihi, katika watu wake. Na tunasema Firauni ismu la yansarifu, haikubali tanwini wala kisra, inakuwa Firauna na Firaunu basi, hakuna Firaunan, Firaunun, Firaunin, hakuna wala kisra moja ni hakuna, na nu tu. Tena kuna utakuta Firaunu na Firauna, itategemea grammatical position, imekaa nafasi gani katika grama. Ikiwa yeye ndo anayefanya kile kitendo atakuwa Firaunu, ikiwa anafanyiwa itakuwa Firauna. Basi wanada Firaunu, na akaita Firauni kwa sauti kubwa, fi qaumihi, ndani ya watu wake. Firauni alikuwa na watu wake, ni wale watu jamaa zake ndo qaumihi. Wakiitwa qaumu Firaun ni wale watu originally wa Misri wenyewe. Qaumu Musa ni wana wa Israeli waliohamia pale wakazaliwa, waliitwa qaumu Musa, sio qaumu Firaun. Na ndio maana kwenye sura Al-Qasas Mwenyezi Mungu akasema inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim. Huyu Qarun alikuwa katika watu wa Musa, yani mwana wa Israeli, fabagha alaihim, akatamba juu yao akahamia kwenye kaumu ya Firaun. Usaliti, akawasaliti wenzake. Umefahamu? Na iko kinyume chake, na waliotoka kwa Firauni wakaja kwa Musa pia wapo, kama Bibi Asia aliyemlea Firauni akaja kwa upande wa Musa. Zipo hizi cross cutting issues, lakini ndogo ndogo, ya kwamba mtu katoka huku kaja huku na huyu katoka huku kaja huku, lakini kwa ujumla mstari ulikuwa katikati baina hawa na wale. Tumefahamiana eh? Basi akaita Firauni katika watu wake. Wanada Firaunu fi qaumihi, qala, akasema ya qaumi, enyi watu wangu, alaisa li mulku Misra, si yangu mimi mamlaka ya Misri hii, sio wangu mimi ufalme wa Misri hii, wa mtu mwingine. Alaisa li mulku Misra. Na katika Qurani Misri ikitiwa fatha moja au dhumma moja inakuwa ndio Misri ile Egypt. Ikitiwa tanwini inakuwa ni mji wowote tu. Udkhulu misran insha Allahu aminina, ingieni katika mji huo insha Allah. Kwa misran unakuwa mji wowote, Misra na Misru kwa bila tanwini ndio unakuwa mji wa Misri, Cairo. Umefahamu? Unatakiwa utulie kweli kweli eh? Kwa hivyo hapa Misri anakusudia Misri Egypt yenyewe, na ndio fasaha yake Misri bikasri mimi. Wako Waarabu wanasema Masr, inakubalika, lakini fasaha ni Misri. Siku moja nilikuwa nazungumza na mtu kwa Kiarabu, nikasema Misri, akaniambia Masr, nikamwambia Misri ndio fasaha. Masr mnasema nyie mnavumiliwa tu. Kama Marekani, wengine wanasema America, wengine wanasema America. Wazee wa zamani huku kwetu wakisema America, hawasemi America. Hata mzee Karume kusikiza hotuba zake kwenye redio, watu wa America, hasemi a. Lakini hizo ni lahaja. Ukisema America, ukisema America inakubalika. Hata Kenya wengine zamani wanasema Kenya. Wazee wetu wanasema me baba yenu kenda Kenya, hawasemi Kenya. Kenya. Lafudhi zile. Lakini Qur'ani haijasema Masr, imesema Misr bikasri mimi.
Alaysa li mulku Misra, si yangu mimi mamlaka ya hii Misri. Wa hadhihi al-anharu, na hii mito tajri inatembea, min tahti, chini yangu. Mto Naili ni mmoja tu, lakini kachimba chimba akatengeneza mito mingi kutokana na mto mmoja, akafanya mitaro, kauchimbia njia, umekwenda huku, mwingine umekwenda huku, mwingine umekwenda huku. Halafu ikulu yake aliyoitengeneza Firauni ilikuwa na miguu inaanzia kama hapo. Ukitaka kwa hapa Zanzibar katazame majumba yanaitwa majumba Mjerumani. Unajua majumba Mjeru pale Kikwajuni, nyinyi wengine hamjawahi kufika. Mmewahi kuona karibu na uwanja Mnazi Mmoja? Wewe umewahi? Unaona chini kule kuna magereji hasa. Unatembea wima hasa hivi, nyumba inaanzia hapo. Ngazi yake ukipanda unapanda kwa kule, huku chini kuna miguu imelinyanyua lile jumba. Sasa hivi Dar es Salaam vile vile mjini kule ziko kuna parking za gari kule chini. Wameshatengeneza majumba namna hiyo. Sasa Firauni ikulu yake ilikuwa kaanza na nguzo, alafu kaanzia hapo juu. Kwa hivyo chini mto wa maji unapita, alafu ngazi iko pembeni. Ye mwenyewe anaweza akashuka akakaa kwenye ngazi, anachota maji, anachezea, anafanyaje, unapita chini. Umechepuka mmoja unakwenda huku, mwingine unakwenda kule, mwingine ule ule mto mmoja kinga ufanyia njia unapita. Kama msikiti Mabluu pale, unaona ulivyo ule msikiti Mabluu uko juu. Zamani kabla haijajengwa Bwawani ulikuwepo msikiti Mabluu katika ramani ile ile, lakini kwa kizamani ilikuwa mpaka majahazi yanasogea pale karibu. Ulipokuja mradi baada ya mapinduzi, ukaja mradi baadaye wa kujengwa Bwawani hoteli, bahati mbaya msikiti Mabluu ukavunjwa, watu wakapiga kelele kweli kweli. Ndio umekuja kujengwa tena katika kipindi cha miaka isizidi 20 25 iliyopita. Haifiki hata 25. Mimi nakumbuka pale msikiti Mabluu uliovunjwa na ukumbuka, nilikuwa mdogo natembea na babangu ananipakia kwa baskeli, wakati inaitwa Hollis Road ile. Niko mbele kwenye kiframe kile, katengeneza kibao pale katikati kwenye ile frame kaniweka pale. Miguu haifiki chini na ninginia. Ananipitisha pale. Mungu amrehemu. Ndio Bwawani ikajengwa, pamevunjwa pale. Umenifahamu? Sasa umejengwa tena. Kwa hivyo na yeye alitengeneza nyumba, maji yanapita chini. Sasa hadhi lanharu tajri min tahti, na hii mito inapita chini yangu. Mmefanya nilivyotaka, nimejenga ikulu ya kifahari. Narudi kule kwenye somo la kwamba Firauni alikuwa na maendeleo, lakini maendeleo gani? Ya ukoo wake na kundi lake tu basi, sio watu wengine. Kama unaweza kujenga nyumba kwenye mto Naili, ikulu ikasimama kwa nguzo kama daraja la Mkapa la Rufiji. Manake kama leo atokee mtu tajiri akajenge nyumba kwenye mto Rufiji pale, achukue hizi miguzo ile anyanyue, alafu lianze jumba juu, manake ana maendeleo makubwa. Lakini maendeleo hayo ya wote au ya baadhi? Alaysa li mulku Misra, sio yangu mamlaka ya Misri. Wa hadhi lanaru tajri min tahti, na hii mito inapita chini yangu. Hakusema chini ya nyumba yangu kwa jeuri, akasema chini yangu. Mnapita chini yake vipi? Chini ya nyumba yake. Lakini tena katika kujitapa na jeuri akasema inapita chini yangu mito, yani min tahti baiti, chini ya nyumba yangu, akasema inapita chini yangu. Afala tubsirun, je, basi hamuoni mambo haya kwamba mie ndo mwenyewe lazima nisikilizwe mimi? Kwa hivyo anajenga hoja ya utajiri na uwezo na maendeleo binafsi katika kutafuta kuungwa mkono, sio maisha mazuri ya raia, sio utendaji wa haki kwa raia. Yeye alivyo ataka kubalike yeye. Kwa hivyo ni mbinafsi zaidi kuliko kuwa mhalisia. Am ana khairun, au mimi ni bora, min hadha alladhi huwa mahinun, kuliko huyu ambaye ni mnyonge, wala yakadu yubin, wala hakaribii kubainisha anachokitaka. Huyo Musa mnayetaka kumsikiliza, mkimlinganisha na mie, nani bora? Hamtaji hata kwa jina Musa, anaona kumtaja kwa jina kama vile atamtukuza, amtaje kwa sifa za udhalili. Am ana khairun, au mimi ni bora? Yani je, mimi si bora?
Min hadha, kuliko huyu alladhi, ambaye huwa yeye mahinun, ni mnyonge dhalili, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, alam nakhluqukum min ma'in mahin. Hana lolote. Ana utawala gani? Nionyesheni nyumba yake ya ghorofa iko wapi? Ana nyumba kama hii iliyosimama kwa miguu, mto wa maji unapita chini yake. Ana nini huyu? So anajenga ile hoja ya kwamba akiwa hana kitu hastahili kufatwa. Na hii ni fikra ya mabepari. Katika siasa za kibepari, ukiwa lofa usiwe kiongozi. Marekani mpaka leo wanasema ikiwa hujajitoa wewe kwenye umaskini, unagombea ubunge ukamtoe nani kwenye umaskini? Wakati wewe mwenyewe umaskini wako umekushinda. Toa umaskini ulionao kwanza, alafu tukuone umetajirika ndio tukupe ubunge. Yana ukweli kidogo maneno yao, kwa sababu ukiwa kuna kitu na ubunge unaanza kujitajirisha wewe miaka mitano, huwafanyii kitu watu. Lakini huwezi kuyafanya sera katika mataifa ya wanyonge, utawafanya matajiri tu wawe viongozi, maisha itakuwa tatizo kubwa. Nchi utaikabidhi matajiri tu. Ama ana khairun, au mimi ni bora, min hadha, kuliko huyu alladhi huwa mainun, ambaye ni mnyonge. Wala yakadu yubin, wala hakaribii kubainisha hoja yake, hatumfahamu anataka nini. Hapa pana tafsiri nyingi sana. Wako walioingiza maburungutu, sadiki ukipenda, kwamba Nabii Musa alikuwa hana fasaha ya kusema kwa sababu aliungua ulimi alipokuwa mdogo. Hili ni burungutu, sadiki ukipenda, na mimi sipendi ulisadiki. Wanasema hivi, na mwenye Durrul Manthur Suyuti katika kitabu chake kathibitisha kisa hicho na vitabu vingine, kwamba Firauni alipookotwa Nabii Musa katika nyumba yake akawa hampendi, anataka amuue, lakini zile nguvu za mwanamke, amuache, hana neno, zikawa zinamlainisha. Lakini siku moja akasema ngoja nitamjaribu, ana akili hana akili. Akamwekea jinga la moto na kokoa tende, akaambia njoo chukua. Akasema ndani ya moyo wake, akichukua kokoa tende na mkata kichwa atakuwa na akili huyo. Sasa mtoto analiona lile jinga la moto linawaka makaa hivi na iko kokoa tende, atachukua nini? Si lazima atachukua kokoa tende. Akawa mkono anaupeleka kule, Jibril akashuka haraka, Firauni hamuoni, akapenyeza ubao akaupiga mkono, ba we nenda upande huu, ba we nenda upande huu. Kwa hivyo Nabii Musa akaelekea upande wa kuchukua jinga la moto kwa kusogezwa na Jibril, akalitia mdomoni, akaungua. Firauni akasema kumbe toto lenyewe hata hana akili, linatia moto mdomoni, simuui. Hii sadiki ukipenda, na mimi nasema hata usisadiki. Ndio anasema kutoka siku ile Nabii Musa akawa akisema sitaki kabisa mambo hayo, kwa sababu kaungua ulimi. Umefahamu? Ndio walipokuwa wakituambia mashehe wa zamani sana kwenye tafsiri. Mimi siku moja nilisikia mahala fulani, ikanipa tabu kweli. Nilipofika Madina nasoma, nikaingia kwenye maktaba ya tafsiri ya Qur'ani, nikaanza kutafuta we, nikaona kumbe hili nalo ni burungutu, shona suti kesho na pichwa mpaka unaingia kaburini. Kwa hivyo akawa hawezi kusema vizuri Nabii Musa. Ndio maana alipopewa utume akasema wala yantaliqu lisani, na ulimi wangu mimi hauchomoki, farsil ila Harun, bora ungemtuma Harun. Tunasema ilikuwa kwa sababu hawezi kusema vizuri. Hii fikra ya kwanza. Fikra ya pili, wala yakadu yubin, inasema Nabii Musa alikuwa mtu wa hasira, matempa. Na siku zote mtu akiwa na hasira hawezi kuwa na fasaha ya kusema. Mwenye fasaha siku zote ni mtu ambaye hasira zake ziko mbali. Na nyewe tizameni, mara nyingi watu ambao hasira zao ziko mbali wanazungumza taratibu, lakini wanazungumza kwa ufasaha sana. Tunawajua wengi, wengine washatangulia mbele ya haki, wengine bado wapo. Na mimi nimejifunza kwamba ukitaka kuzungumza kwa ufasaha, hasira weka pembeni, ndio utaweza kuzungumza kwa Kwa fasaha. Wewe tazama wakati mnagombana, sitaki bwana, sitaki bwana, baadaye tafutane baadaye, mimi siko vizuri saa hizi. Kwa sababu hasira siku zote inapoteza fasaha. Kwanza mapigo ya moyo yanakwenda juu, heartbeats yakienda juu, huwezi kupata maneno, utayapoteza tu, pumzi zitakuwa nyingi. Kwa hivyo ya pili nasema alikuwa hakaribii kubainisha kwa sababu na Musa mara anakasirika. Tafsiri ya tatu hii kidogo inaingia akilini kuliko ile ya jinga la moto kwenye mdomo. Na tafsiri ya tatu inasema Nabii Musa kaokotwa katika nyumba ya Firauni akiwa mdogo, hajaweza kujifunza Kiisraeli, kajifunza ile lugha ya Makopti wa Arabu wa Misri ndani ya nyumba ya Firauni, na kaishi zaidi mle. Ilikuwa anakisikia sikia tu Kiisraeli, lakini hana fasaha ya Kiisraeli. Alikuwa akikisema kama Muhindi yule wa zamani anaposema Kiswahili, toto kuje hapa, chukue pesa nende dukani, tazame kama iko pipi kubwa nunue, kama dogo rudishe. Wamekufa kufa wale, wako wapi siku hizi wale? Huko wamebaki kidogo mji mkongwe wawili watatu. Siku moja niliwakuta wanajadiliana, mmoja akasema Saba kuje, nimekwenda sasa mie na hii rafiki yangu nani zungumze Kiswahili barabara iko safi, mizi pige mawe, nguo zake zote vunjike vunjike. Hiyo seme vunjike vunjike sio fasaha. Seme hii nguo zake zote pasuke pasuke. Ipi fasaha? Vunjike maguo, pasuke maguo. Huyu anasema nguo zimepasuka, anasema nguo zimevunjika. Hakuna hata mmoja aliyeliona nguo zimechanika. Wote hawajui, la yakadu yubin. Nikasema sikie bwana, hiyo sio fasaha na veve sio fasaha vile vile. Pasuke sio, vunjike sio, chanike baba. Sasa wanasema Nabii Musa alikuwa ati akizungumza Kiisraeli anazungumza namna hii, hakipati kwa sababu kalelewa nyumba kubwa. Hiyo ni tafsiri ya tatu inayosema kuwa Nabii Musa hakuwa fasaha katika lugha ya Kiisraeli, sio katika lugha aliyolelewa nayo katika nyumba kubwa ya Firauni, Kikoptic. Utakuwa na khiari kuchukua tafsiri yote unayoipenda, ikiwa burungutu au ikiwa yenyewe. Falaula ulqiya alaihi, kwa nini isingewekwa kwake aswiratun, bangili min dhahabin, za dhahabu. Kwa nini zisingewekwa kwake bangili za dhahabu? Firauni anahoji kama huyu ni mtu wa maana, kwa nini zisingewekwa kwake bangili za dhahabu? Hili jambo linataka ufafanuzi wa kutosha. Kwa desturi za zamani, mtu akiwa mfalme au akiwa tajiri, tangu udogoni anapozaliwa anavalishwa vitu vya dhahabu, hata kama ni mwanamume. Umenifahamu? Akiwa tajiri au akiwa mfalme anatengenezewa vitu vya dhahabu tangu utotoni. Na zamani bangili za dhahabu zilikuwepo za kiume na za kike. Kama siku hizi vijana wanayo ile wanavaa ule mpira Na wale wengine singa singa wanavaa ile bangili lao jeupe la kufungulia soda lile. Lakini watu wa mjini wanafahamu kwa sababu wanakaa na jamii tofauti tofauti. Watu wa huku nje ya mji huku tunakaa Waswahili watupu, kwa watu yaoni mambo. Mimi nilikuwa sifahamu kumbe hata shanga za kiuno ziko za kiume katika baadhi ya makabila. Mimi nafikiri zile za Kimakonde tu changa kama tabuji kumbe ziko za wanaume pia, wanavaa wanaume katika baadhi ya makabila. Hasa Nigeria, baadhi ya machifu wanaume wanavaa shanga za kiuno maalum hizo. Sasa Musa kaokotwa kwenye kisanduku, lakini hakukutikana kavalishwa bangili zozote zile za dhahabu wala pete za dhahabu, kuonesha kuwa mtoto huyu hakutokana na familia ya kifalme wala ya kitajiri. Kwa hivyo kama ni mtu wa maana tungemuona tangu tulipomuokota. Kaokotwa kwenye kisanduku na kiguo chake kitambaa, hana lolote. Kwa hivyo katokana na familia za kilofa huyu. Umefahamu? Anamueleza Musa kwa mujibu wa mazingira aliyopatikana ndani yake. Kwa nini zisingewekwa juu yake wakati tunamuokota bangili za dhahabu, tukajua kuwa huyu ni mfalme kwa alama zake?
au mtoto wa kitajiri kwa alama zake. Matajiri wanapowatupa watoto wanawatupa na pesa. Wakati mwingine nyumba kubwa anaweza akazaliwa mtoto nje ya ndoa, wakawa hawamtaki, wakamstiri mwanamke huko mpaka akajifungua. Akimaliza anakwenda kutupwa mahala usiku, lakini anaikiwa na pesa milioni 1 hivi, anaikiwa na vitu. Sasa anayemuokota asema alhamdulillah, kumbe na cha kumwendeshea mtoto kimo. Kwa hivyo huyu katokana na familia duni tu, hamna lolote. Ndio hoja aliyojenga. Au jaa ma'ahu almalaikatu, au angekuja pamoja naye malaika, tukajua huyu katumwa na Mwenyezi Mungu. Kama hatokani na watoto wa kitajiri wa kifalme, kwamba Mungu tokamteua katika mazingira haya, basi angeokotwa pamoja na malaika. Waambatana naye malaika waseme, huyu bwana kaletwa na Mwenyezi Mungu, muhifadhi Firauni, atakuja kusaidia hivi na hivi. Hizi ndio hoja ambazo Firauni anazijenga katika kumkataa Nabii Musa. Anataka vigezo. Na makafiri walifanya hivyo kwa Nabii Muhammad. Katika sura An'am wametoa vigezo vingi kwamba kama we kweli Mwenyezi Mungu kakutuma, mbona umekuja peke yako, ukuja na malaika? Mbona huna jumba la fahari? Mbona huna hiki? Mbona huna hiki? Ambao ndio vigezo vya kukubali. Kwa Firauni anaweka vigezo vya kukubali mtu, na inaonekana wazi ni vya kitabaka na vya kibaguzi. Muqtarinina, wameambatana naye hawa malaika. Na tumesema neno malaika katika lugha ya Kiarabu ikitiwa te, manake ni wengi, si mmoja. Akiwa mmoja anaitwa malakun. Sisi Waswahili tumelichukua malaika kwa mmoja na wingi. Ndio maana unaona antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli, muamini Mwenyezi Mungu na malaika wake wengi hao, na vitabu vyake vingi hivyo, na mitume yake wengi hao. Lakini sio kwa swali kusema malaika anakuwa mmoja, wakiwa wengi malaika, kama vile ng'ombe anakuwa mmoja na wakiwa wengi ng'ombe. Malakun ndo anakuwa mmoja, malaika wanakuwa wengi katika fasaha ya Kiarabu. Kwa hivyo ungekuja pamoja naye malaika kutupa habari kuwa huyu ni mtu maalum, atakuja kufanya kazi hii na kazi hii na kazi. Muqtarinina, wakiwa wameambatana naye, inatokana na mukarana, wafuatana naye. Basi hizi ndio hoja za kipropaganda alizotumia Firauni katika kukataa utume wa nani? Wa Nabii Musa. Fastakhaffa qaumahu, basi akawafanya wepesi, akawafanya hafifu watu wake. Istakhaffa sio istakhafa. Istakhafa akawatia hofu, istakhaffa akawafanya hafifu, wepesi. Fastakhaffa, khaffa yakhifu khafifu, khafa yakhafu khaufan, mbali. Istakhaffa akawafanya hafifu, akawafanya wepesi watu wake kwa hoja hii tu, akawa hawawezi kufikiri vizuri, uzito wote wa kufikiri na akili ukapotea. Kwa maana, kwa maneno mengine, akawapumbaza watu wake, akawauzia ujinga kwenye gunia, na wao wakaununua kwa bei yoyote. Na hii ndio mara nyingi inakuwa fikra ya watu wanapotaka kukutawala, wanakuuzia ujinga, kisha kuununua ujinga wanakuendesha wanapotaka. Fastakhaffa, akawafanya wepesi qaumau, watu wake, faatauhu, wakamtii, wakamkubalia alichokisema. Kweli bwana Musa si mtu wa maana, na hivi na hivi. Na hii zaidi ilifanya kazi katika wale watu wa Firauni ambao tokea hapo wanawabagua na kuwadharau wana wa Israeli. Wale wana wa Israeli wenyewe walifata kwa sababu ya kuzidiwa nguvu tu, lakini wale watu wa Firauni jamaa zake walimfata kwa kuamini hasa yuko sawa sawa. Faatauhu, wakamtii, wakafuata amri zake. Innahum kanu, hakika wao walikuwa tangu mwanzo qauman fasiqina, ni watu waovu. Kwa hivyo ikawaingia mara moja ile hoja kwenye akili zao. Falamma asafuna, basi Walipotufikisha mwisho, walipotufikisha ukomo, ndio asafuna. Al-asaf manake ni pomo katika Kiswahili cha ndani, pomo. Waswahili wasema jamaa yule kalewa pomoni, yani kalewa mpaka hapa. Pomo ni huu utumbo, utumbo huu ulio ndani ya tumbo una kitobo cha juu kinachopokea chakula, kidakatonge, ile ndio pomo ya juu. Alafu una kitobo cha chini kinachotoa kinyesi ambalo linaitwa futuru, ile ni pomo ya chini. Tumefahamiana? Kama chupa hii hapa, pomo ni hii hapa, hichi kidubana kidogo cha juu ndio pomo. Kwa hivyo imejaa pomoni, manake mpaka kwenye hii pomo ndio asafu, manake mwisho wa jambo, hakuna tena kitakachoingia baada ya hapo. Ndio maana kule kwenye Taa akasema faraja Musa ila qaumihi ghadbana asifa, akarudi Musa kwa watu wake kakasirika pomoni, yani kakasirika mpaka mwisho, hakuna nafasi tena ya kuvumilia. Tumefahamu hiyo asaf. Sasa falamma asafuna, walipotufikisha ukomo, walipotufikisha mwisho, na Mwenyezi Mungu anao mwisho wake wa kuvumilia, na yeye anakuvumilieni, alafu anafika mahali sema hapa sasa ndio mwisho, hapa tena sasa siwavumilii tena, anapeleka kitu. Umenifahamu? Sasa Firauni alifanya vituko mpaka Mwenyezi Mungu akasema sasa basi, imefika mwisho, lazima niadhibu. Na kwa hivyo inaonekana Mwenyezi Mungu ana subira kubwa sana. Mwenyezi Mungu ana subira kubwa sana. Sasa mpaka ukishafika mwisho kwamba sasa basi, hili ni tatizo. Maanake unajiita Mungu, anakuachia. Unawatesa watu ili wakuabudu, akuachie vipi tena? Maanake ishakuwa watu wanakuogopa na kukutii na kukuabudu, mwisho wanasema huyo Mungu wenyewe hatutetei, wacha tumwabudu huyu tupone. Haya, si mashaka hayo. Alikuwa na mtu mmoja anaitwa Saad Beka, ndo kachero mkubwa wa gereza la Firauni. Saad Beka au Asad Baka Simbakalia, wazungu wanamuita Saad Beka, kwa Kiarabu Asad Baka Simbakalia. Hili ni jina kule Tabora, wako watu wanaitwa Simbakalia. Nimefanya kazi na mtu mmoja anaitwa Joseph Lion Simbakalia, nikamwambia Simbakalia ni Saad Beka, akacheka kwa kweli, akasema nafahamu. Huyo jamaa Saad Beka au Asad Baka alikuwa ndo kachero mkuu wa jela ya Firauni, akitesa watu kupita kiasi. Anachonga kitu kama mswaki wa jiti hivi, halafu anakushindelao kwenye duburi wote, anapeleka alafu anarudisha hivi, anachokoa. Kama anachokoa karo, kama zile stiki za kuchokoa makaro ya mjini. Nasemaje? Firauni si Mungu, si Mungu. Sema Mungu, utasema mwenyewe. Akitesa watu kiama Saad Beka. Ukirudi kwenye historia na kumbukumbu za Misri, mateso aliyofanya Saad Beka si ya kawaida, si ya kawaida kabisa. Nimekutajia hilo moja tu, nikikutajia mengine utashangaa. Kwa hivyo watu wakamwabudu Firauni, si kwa kutaka, kwa kuogopa. Mwenyezi Mungu akasema sasa kashafika mwisho. Na hii ni kielelezo cha madikteta na mafashisti wote duniani, watatamba, lakini kuna mahala wakishafika Mwenyezi Mungu asema sasa basi, lazima nipeleke kitu. Unakuja kushangaa anaanguka kwa namna ya ajabu kabisa. Ndivyo alivyoanguka Francisco Tito wa Spain, ndivyo alivyoanguka Mussolini wa Italy, ndivyo alivyoanguka Adolf Hitler wa Ujerumani, na walioanguka kwa namna kama hiyo. Kina Joseph Stalin wa Urusi wamefanya mambo ya ajabu ajabu, na Firauni kafanya mambo ya ajabu ajabu. Falamma asafuna, alipotufikia mwisho, ntakamna minhum, tuliwaangamiza wote Firauni na jeshi lake. Basi imeshazidi kiwango. Fa aghraqnahum, tukawatosa kwenye maji, ajmaina, kwa pamoja. Tukawatosa kwenye maji kwa pamoja. Na namna gani walitoswa kwenye maji tumeshasema sana habari zao, sitaki kurudia. Jinsi walivyowafuata wana wa Israeli, Nabii Musa alipopiga bakora, bahari ikaachana, wakavuka, wakawafuata, bahari ikafunga, wakazama. Faja'alnahum Tukawafanya hawa wakina Firauni salafan, masalafia. Sio salafia mnaoifahamu nyie, watangulizi wabaya. Salafu manake aliyetangulia, si lazima awe mwema, anaweza kutangulia kwa ubaya. Neno salaf manake kutangulia tu. Sasa katika Uislamu ipo rekodi ya salafu saleh, watangulizi wema, ndio wenzetu wanaojiita salafia wanajinasibisha na hawa watangulizi wema. Lakini neno salafu halibebi maana ya wema tu katika lugha, hata wabaya nao ni salafu. Tukawafanya hawa ni masalafia, hawa kina Firauni. Salafia wa nini lakini? Wa ubaya, si salafia wa wema. Na tanabahisha maksudi kwamba inapotumika lugha salafu manake waliotangulia tu. Wa antajma'u baina al-ukhtaini illa ma qad salaf, na imekatazwa kukusanya madada wawili katika ndoa moja isipokuwa lililotangulia. Umeona kazi hiyo? Kwani lile zuri la kuwaoa madada wawili kwa wakati mmoja lilotangulia limesameheka tu. Kwa hivyo salafu si lazima kiwe kizuri, mpaka iwe ndani yake kuna wema. Tumefahamiana? Sasa watu wanakurupuka kurupuka tu, hawafundishi, hawafahamishi, hawafafanui, ndio kila siku yanazuka mambo ya mizozo. Faja'alnahum, tukawafanya hawa kina Firauni na watu wake waliozama kwenye maji, salafan, masalafia wabaya, watangulizi wa jambo baya. Na khalaf ni wale waliokuja baadaye, si lazima wawe wabaya, wanaweza kuwa wabaya, wanaweza kuwa wema vile vile. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u salata wataba'u shahawati fasawfa yalqawna ghayya, Suratu Maryam. Wakachipukia baada ya hao hao watu wengine ambao wao wamefuata, wameacha kusali wakafuata mambo mabaya. Khalafu si lazima awe mtu mbaya, anaweza kuwa mwema vile vile. Sasa neno salaf peke yake halitoshi kueleza wema, kama ilivyokuwa neno khalaf peke yake halitoshi kueleza ubaya. Waja'alnakum khalaifa fil ardi, na tukawafanyi ninyi ni makhalafu, yani mliokuja baadaye katika ardhi. Si lazima wewe wabaya, waweza kuwa wema, waweza kuwa wabaya. Na salafu si lazima wewe wema, waweza kuwa vile vile itategemea. Ikiwa unazungumzia wazama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka watakuwa wazuri, ndio ujumla wake. Wa mathalan lil akhirin, na tukawafanya mfano kwa wanaokuja mwisho. Firauni na jeshi lake ukawa ni mfano wa kupigwa kwa wanaokuja mwisho. Na kweli mpaka leo Firauni anatajwa katika lugha ya methali. Usilete mambo yako ya kifirauni hapa, maana yake nini? Usifanye mambo mabaya. Mpaka katika kamusi za lugha nyingi duniani Firauni linakuwa tusi. Ukimwita mtu we Firauni we, akenda mahakamani akakushtaki, unatozwa faini kwa kumwita mwenzako Firauni. Kwa sababu Firauni ikawa ni mfano mbaya kwa unaokuja mwisho. Kama vile kwamba mtu we ibilisi we, haui mfano mzuri, unakuwa mfano mbaya. Ndio yale ya Kiswahili sema ukikimbia ya Musa utakutana na nini? Ya Firauni. Methali imekuwa kwa hivyo, mathalan ni mfano lilakhirina, kwa wanaokuja mwisho katika ubaya, kwamba msiige mfano kwa ajili ya ubaya na kuna mfano kwa ajili ya wema. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Tufike hapa na leo sitoi nafasi ya maswali, muda umekuwa mkubwa sana.